Lazima kutokee mabadiliko katika tablighi, wa ila tablighi haiwezi kwenda mbele. Harakati za tablighi katika nchi yetu zimeanza kutoka miaka ya 60. Kama nitakuwa sikosei, 65 au 66 au 64, gurupu la kwanza la mashehe wa Kiafrika linapelekwa Najaful Ashraf. Kama nitakuwa sikosei, 64, 65, gurupu la kwanza linakanyaga mji wa Najaful Ashraf chini ya uongozi wa Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Muhsin al-Hakim. Mwaka 70 gurupu hili linaondoka Najaf linakanyaga katika ardhi ya Lebanon. Gurupu likaondoka Lebanon likaenda Iran, likarudi hapa. Ni siku nyingi imeanza tablighi. Lakini kwa nini haraka ya tablighi ni dhaifu? Hii inatuonyesha kwamba manhaj, system iliyotumika ilikuwa ni wrong. Madhhabi ya Arabi yanakubalika, Sheikh. Hakuna mahala utaueleza ushia utapingwa. Kwa nini tulifeli kutoka miaka 60 mpaka leo hii? Mpaka leo hii hatukuweza kumtengeneza kutoka mwaka 60, hatukuweza kumtengeneza profesa mmoja katika harakati za da'wa na tabligh. Hatukuweza. Profesa kamoja hatukuweza. Hatukuweza katika harakati za tabligh kumtengeneza daktari mmoja, hatukuweza. Sitaki nikuambie mbunge, sitaki nikuambie waziri, sitaki nikuambie rais, sitaki nikuambie shekhe tuliyemtengeneza akarudi nchini akawa ni kama vile Said Akhtar Rizvi, hatukutengeneza. Au maybe tulitengeneza lakini hatukuweka nafasi za kufika kama kiwango kile. Ina maana system iliyotumika ilikuwa ni wrong, ilikuwa ni makosa. Kwa hivyo lazima system ya tabligh ibadilike, lazima system ya movement ibadilike ili tabligh iweze kunawiri na iweze kufika mahala pake panapong'aa. Na ndugu zangu, isomeni dunia, kila mahala haraka ya tabligh ilipobadilika imeleta natija. Kila mahala tablighi ilipobadilisha mwelekeo ilileta natija. Kuanzia Lebanon, kuanzia Iran, kuanzia leo Afrika, baadhi ya nchi za Kiafrika. Leo idadi ya mashia katika nchi ya Ghana inazidi kila siku. Why? Kwa sababu system ya tablighi Ghana ni tofauti na system ya zamani. Jana juzi nimepata habari kwamba Liberia movement ya mashia na idadi ya mashia ni wengi mno Liberia. Why? Kwa sababu system na uslub na mbinu ya tablighi si ile ile ya miaka ya 60. Nigeria leo inatishia amani. Mji wa Kano peke yake Nigeria haukosi mashia milioni 2. Wenyewe wa Nigeria wanasema kwa uchache mashia Nigeria hivi sasa wanafikia milioni 10. Kwa nini? Kwa sababu haraka na uslub ya tabligh katika nchi ya Nigeria imebadilika. Na leo wa Nigeria wanaamini kwamba movement na haraka ya Nigeria ndiyo muokozi wa Nigeria.
Si Boko Haram wala si Wilson wala si fulani si fulani, la. Haraka ya Kiislamu hii ndiyo muokozi katika nchi iliyokuwa tajiri ya mafuta, wananchi wake wanakufa njaa kama Watanzania. Nchi iliyokuwa tajiri ya mafuta, wananchi wake wanakufa njaa kama Watanzania. Ndugu zangu, sisi tulioko hapa, wanaharakati, mashehe, wanafunzi na walimu, sisi ndio tunaoandaa mazingira ya kudhihiri al-Imam al-Mahdi. Mazingira hayo yaandaliwe na sifa mbili: sifa ya qiyamul layl na kutengeneza roho. Sifa ya pili ni sifa ya wai, kutambua mambo, basira. Kwa bahati nzuri mimi nimeishi katika nchi ya Lebanon. Uzuri wa nchi ya Lebanon, jambo la ajabu, hakuna Mlebanoni ambaye hajui siasa. Hakuna Mlebanoni, hata mtoto mdogo anajua siasa, anajua mwizi nani na mkweli nani. Ni muhimu kumjua mwizi nani, mkweli nani, kumjua muharibifu nani na mtengenezaji nani. Mtengenezaji vipi tumkamate ili tuweze kwenda mbele, mharibifu vipi tumdhibiti ili tuweze kwenda mbele. Hii ndiyo maana ya basira. Inshallah nazidi kuwapeni hongera na nazidi kuwapeni mkono wa hongera ya hali ya juu kwa kuzaliwa imamu huyu wa 12 ambaye ndiyo muokozi na ambaye ndiye tukimweka mbele atatupeleka mahala panapotakikana na mahala palipokuwa pazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.